First Division League. Mchezo uliopigwa hapa katika dimba la Majimaji hii leo ulizikutanisha Tunduru Korosho wenyeji dhidi ya Dar City waliosafiri kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa katika dimba la Majimaji, na shangwe za mashabiki ndo hizo kama unaziona. Lakini dakika 90 za mchezo huu mwenyeji ametamba na kuibuka na alama tatu muhimu, akishinda magoli 3-1 Dar City, magoli haya yakikamilisha dakika 90 za mchezo huu. Na mara baada ya kukamilika kwa mchezo huu, Toka Zamani TV ikapata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Kocha wa Tunduru Korosho yeye anasema lengo lake ni kuhakikisha timu hii inapanda ligi kuu, huku akiomba sapoti ya wadau wa mpira katika mkoa wa Ruvuma.
Ushindani ulikuwa vizuri. Shida ambayo imetuathiri nafikiri ni hali ya hewa. Nafikiri nyinyi wote mmeona kwa namna ambavyo mmekuwa mkitembelea hizi mechi za Tunduru Korosho, mnaweza kuona uwanja umetuathiri kucheza aina ya utamaduni wa mpira wetu ambao tunaucheza. Hata kuna baadhi ya wachezaji hatukuwatumia ambao wako more skillful. Umeona? Kwa hiyo nadhani competition ya wachezaji kwa wachezaji ilikuwa iko sawa. Ni mazingira ya uwanja kitu ambacho tumelazimika kucheza kwa kupushi zaidi kutafuta matokeo. Lakini si kwa namna ambayo tumeizoea. Nadhani mwalimu mzuri huwa ni makosa. Mwalimu mzuri ni makosa, kwa maana kwamba yale makosa ambayo tuliyafanya mwaka jana yanatuhamasisha. Yani hata ukiangalia utengenezaji wa timu tumeirescue kwa sababu ya namna ambavyo tulivyoona ushindani wa kwenye kituo ulivyokuwa. Kwa hiyo this time tumejaribu kuboresha kikosi chetu kuendana na matakwa ya huko tunakokwenda. Kwa hiyo ninaamini kwanza kupandisha timu ni juhudi za watu wote klabuni. Sio swala la kwangu tu mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hata mpishi ana impact, hata katibu ana impact. Kwa upande wa kwangu mimi nimejipanga kushinda kila mechi. Nafikiri hilo nimekuwa nikiprove hata machoni mwenu. Sitaweza kubadilika huko ninakokwenda kwenye kituo. Mahali popote pale tunapokuwa nafundisha timu itafute matokeo. Sisi hata ugenini hatujawahi kucheza kwa kujilinda. Na ukiangalia trend yetu sisi psychologically sisi tuko vizuri kwa sababu tumeshinda mechi nyingi away. Tulikuwa tumepoteza dhidi ya hawa Dar City tu peke yake, lakini ni kwa sababu ya zile mechi za awali ambazo tulipoteza sisi. Timu imesha gain momentum. Unaona tunashinda, hakuna shida. Kwa hiyo ukishaangalia kama wachezaji wako wamezoea kushinda hata away, haiwezi psychologically haiwezi kuwa ngumu kwao mtakapokuwa umepelekwa kwenye kituo kushinda.
Kwa upande wake kocha wa Dar City alikuwa na haya ya kusema kubwa, akisema haki itendeke ili soka la Tanzania liweze kukua. Hali ya mchezo ilikuwaje kwa
Mchezo ulikuwa mgumu kwa ujumla wake, uwanja ulikuwa sio rafiki, mvua imeharibu uwanja, wachezaji wanacheza ndio hivyo, mpira unanasa kwenye mvua, pasi hazichezeki. Ina maana tulikuwa tunapiga mipira kama vile piga nikupige tu, power play. Hakuna ufundi uliotumika zaidi ya power play.
Lakini mwalimu, unamaliza mchezo huu ndio mwanzo wa mchezo mwingine, na ukirudi katika msimamo haupo katika nafasi mbaya, una nafasi ya kuelekea katika nane bora. Labda mechi yako ya mwisho nakwenda kumaliza na Majimaji dhahiri. Kuelekea mchezo huo na nafasi ya kusalia katika zile timu nne, unaona Dar City ina nafasi kubwa?
Sisi tuna nafasi kubwa kwa sababu tuna mchezo tunacheza nyumbani na Majimaji. Huo mchezo tunahakikisha tuko nyumbani, tunakwenda kucheza kushinda.
Neno lako kwa wadau wa Dar City.
Kwa ujumla nazungumzia Songea, wa Dar es Salaam hawakuona. Songea mpira hakuna. Hakuna mpira Songea. Naona timu zao zilivyo. Moja hiyo inashuka, ingine inabebwa, mara pili inakwenda kucheza fainali za ligi daraja la pili, lakini inarudi huku. Sisi tunakwenda daraja la kwanza.
Una uhakika safari daraja la kwanza kwenye nane bora mwalimu?
Sisi tuna uhakika kulingana na timu yetu ilivyo. Sisi hatuhitaji kubebwa. Sisi tunakwenda kucheza mpira kwa uwezo. Tunaifunga timu kwa uwezo, tufungwe kwa uwezo. Nyinyi wenyewe mmeona, waandishi mashahidi. Mchezo uliochezwa siwezi kuusimulia, nyinyi mmeuona.
Kando ya makocha wapo mashabiki ambao wao dakika 90 wao huwa wanaenjoy kile kinachofanyika uwanjani. Wao wanasemaje mara baada ya kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huu?
Niambia alipapapa, niambia leo ni goli tatu. Na ni kweli nimekuja hapa mtoto wa shehe, nimevaa hata kama nimevaa kapelo baka shehe iko pale. Ndio maana nikaja hapa tumefunga zile tatu kweli, lana aliwezi kuingia kwa sababu tayari alishasema bao tatu tu leo zatosha basi.
Unaiona wapi timu yenu Tunduru Korosho kwa mwendo huu?
Timu iko vizuri. Angalia kwanza, hamasa ni kubwa, mashabiki kama wote. Unajua sisi watu wa Tunduru, sisi ni kama Brazil. Angalia viongozi wetu kwanza wametendea haki mashabiki. Ligi daraja ya pili tuna jezi original. Tukifika sisi ligi daraja ya kwanza, kila mshabiki wa Tunduru Korosho ana godoro. Ana godoro kwa sababu hizi size tunavaa zile stakabadhi ghalani zetu sisi wauza korosho. Wauza korosho wa Tunduru. Leo nimeubatiza jina kwa sababu sisi Tunduru Korosho tunashinda shinda sana hapo, naopa jina la kiao. Panaitwa Ngankutioka Stadium. Yeah.
Naitwa Shabani Saidi Zuberi kutoka Tunduru, kijiji cha Malombe. Nimekuja Songea, nimekutana na timu yangu Tunduru Korosho na isapoti kwa hali na mali. Kapelo yangu imeloa maji kwa sababu ya timu yangu. Hamna ngoma, hamna nini, bila pombe na amsha popo. Na lengo langu sio daraja la pili au la kwanza, nataka nimpige Yanga, nimpige Simba, nitulie na kombe nichukue.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa bonyeza alama ya subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya ambazo zinawekwa hapa Toka Zamani TV. Asante kwa sasa. Ciao.